Usichokijua ni Idi Santos kaka yake na Diamond ndo aliyemtafuta Chaimae Echakar, mwanadada mrembo ambaye kaonekana kwenye video mpya ya Ntatulizana ambayo ilikuwa ni so special kwa ajili ya Happy Valentine. Sasa kwa taarifa na habari zilizotufikia ni kwamba Diamond kama kawaida yake mavideo queen ambao amekuwa akiwatenga na akiwahitaji kwa ajili ya video zake amekuwa akipita nao kimya kimya, yani kama kilichotokea kwa Rita ambaye Idi Santos ndo huyo huyo Shem Darling ambaye alifanya connection na mwisho wa siku Rita akawa kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz. Lakini kama ilivyokuwa kawaida, na ndio maana ukifuatilia details, yani wanawake wengi ambao Diamond amepita nao asilimia kubwa walikuwa wapo kwenye video zake. Yani hiyo ni kawaida ya Diamond. Mwanamke yoyote ambaye atakuwa ni pisi ya kwenda katika video ya Diamond Platnumz, basi hakikisha na weka tu alama ya kupata kwamba kiuhalisia ni lazima Diamond atapita naye. Kwa hiyo hata hili swala ambalo linaendelea kwa huyu mwanadada Chaimae Echakar ambaye katafutwa na Idi Santos, na huyu ndo aliyetengeneza connection nzima ya kumuunganisha Diamond pamoja na mrembo huyu, kwa sababu unaambiwa Diamond alikuwa akitafuta video queen ambaye atakuwa ni kitofauti kidogo na sema video queen ambayo tayari kashawatumia katika video zake. So alihitaji video queen mpya ambaye watu hawamfahamu na hawamjui. Kwa hiyo akajaribu kufanya pia mchanganuo na mwisho wa siku akapata msaada kwa ndugu yake ambaye ni Idi Santos, na mwisho wa siku kweli bwana Chaimae Echakar kapatikana na ameperform vizuri kabisa. Yani imekuwa ni wonder video ambayo licha ya baadhi ya watu pia wameiponda video mpya ya Diamond, lakini kweli ni kwamba mwanadada Chaimae Echakar kaperform vizuri na ameonyesha kwamba she deserve kuwa a video queen katika video ya Diamond Platnumz. Lakini kiuhalisia shida yeye sio kuwa video queen, yani shida ni kwamba Diamond tayari kashapita naye. Yani huu ni ukweli ambao watu wataumia na wanaweza wakahoji na kukataa sana, lakini all in all ni kwamba taarifa zimetufikia na sisi kama wasanuaji, yani hiyo ni kawaida kupata ma-update ya ndani kabisa. So za ndani taarifa zimetufikia ni kwamba Diamond tayari kashapita na mrembo mwanadada Chaimae Echakar, kwa sababu unaambiwa baada ya video kuweza kushutiwa, yani Diamond bwana aliweza kupata almost kama moment ya masaa kadhaa, yani baada ya kutoka location waliondoka pamoja. Yani hapa ndo palipoleta maswali mengi sana. Baada ya video kushutiwa, unaambiwa kabla hawajafunga na kumalizana na location walipokuwa na shoot hii video, yani Diamond alionekana na mwanadada na mrembo huyu wakiondoka na kwenda sehemu ambayo ilikuwa haijulikani. Sasa tunajua Diamond bwana hanaga urafiki wa kaka na dada, so it means walipokuwa wanaenda, yani kuna kitu cha kujiongeza, yani kama una D mbili ni lazima utaelewa walienda wapi.